Something surprising is that we used to do with gospel artists
Yeah. Ah, oh, okay.
when they are very famous.
Walikuwa hapo tu hao pia wako uchi tu.
Bro, watu wenye wameharibika hii town ni gospel artists wengi sana, kwa sababu nao wamejificha kwa kivuli ya kanisa.
Hiyo najuaga, najua.
Nobody atawa doubt. So screen, simu zinachukuliwa.
Ana record.
And then sasa kitu ya kujua ya kwamba binadamu ni shetani. The other day niko kwa jana chat na Suda account, hey, we wachana KRG, si tunakujua hii town, tutakuanika. Nikamwambia wewe tunakujua bro, usidhani tukujui. Sasa na muengage ndo nijue huyu ni nani wewe.
Yeah.
I engaged that guy for 30 minutes
WhatsApp hiyo.
kwa WhatsApp. Ndo nijue huyu ni nani, vita inatoka wapi. Nikamwambia hizo nini unaongea? Tunakujua hata kuna enzi ile nimekuwa na nudes zako. Bro, alituma. Mzee, huyu jamaa nini bana? Nikashtuka. Nikamwambia no problem.
So alituma kama uko jua dem fulani.
Video. Akatuma video, alafu akarealize akadelete. Me, I hate blackmailers, bro. Nini unaweza kunifanyia mimi CassyPool? Nini tu unaweza nitisha nao? Mimi nimekuwa, I've been through a lot. Nimekuwa na do, nikapoteza do, nimepitia maneno mazito, nimepita pale penye labda saa ingine ningekuwa jela nifungwe, labda ningekuwa Lang'ata nimezikwa, nimepita vitu mingi za maisha. Wewe mtoto mdogo unatishia mimi, unani blackmail. Nikakumbuka vitu yenye nimego through, betrayals yenye nimepata, both kwa familia ya ndani ya majamii, jamaa na marafiki wameni betray.
Yeah.
Nimekuja paka nimepanda juu, God amenielevate, nimefika paka level yenye paka watu wenye wanapigana vita na mimi ni wanasiasa ambao ule huyu ukiwataja ni watu wakubwa, wanasema huyo usiweke jina yake, huyo usimpe kazi huyo. Na jina imetoka. President anasema mpe kazi huyu, mpe huyo kazi. Huyu ni mtu ananipigania. Kuna watu mimi bro, I cannot travel to Kisumu. Kuna pale watu wanasema huyu anatusi baba huyu. Na sio kutusi baba. Ile tu kuwa na hisia tofauti ama maono tofauti. Wana wanasema huyu jamaa anatupinga, huyu mjaluo mgani huyu? Bro, mimi nimetetea William Samoei Ruto. Iko out in public domain.
Yeah.
So mimi nimepigana vita paka na wanasiasa paka na kila mtu wananipiga, wewe mtoto mdogo wewe. Nikamwambia tuma hiyo video haraka kwa Edgar Obare, stupid boy. And then I picked my call, my phone, nikapigia wife, nikamwambia ABCD prepare, inakuja. So huyu mtu ananiambia nimpe 200,000. Na hii 200,000 tunaweza kufanya project fulani hivi na hivi. Wife akaniambia wewe ni bwana wangu, si ni ya kitambo wacha aachilie.
Yeah.
Nikavimba kama kiboko, umbu haijaachilia chochote.
Na ulijua ni nani?
Don't subscribe kwa mtu anaitwa black, mtu wa ku blackmail. Huyo mtu ni snitch, anafaa kukatwa kichwa.
Na ulijua ni nani, eh?
Namjua.
Okay.
Namjua na nikamtaja na jina yake. Nikamwambia bro, usifanye hivi, utakufa hii town. Utakufa, utakutana na wabaya.
Yeah.
Mimi mkono zangu sio za kuua.
Yeah.
What your point? Ningekuwa kuua labda ningekuwa tajiri mkubwa kama Bakhresa. Labda ningekuwa tajiri mkubwa sana. But mkono yangu mimi ni mzazi, siwezi kushika damu ya mtu. Itafuata watoto wangu. Unapata your point, Mwafrika?
Yeah. Yeah.
So nilimwambia utakanyaga pabaya. Mimi sio mtiaji, sitatuma. Nikaambia nakujua wewe ni Mwafrika. Acha ujinga, unaniambia nini wewe?
Yeah.
Tuma. Watu wengi wameishi maisha kukuwa blackmailed. The worst that can happen kama mtoto wa kiume wakituma picha yako kama uko na watoto wa kike ndio ikuogopeshe, I mean wa kiume. Lakini watoto wa kike babu uko freshi.
Barida.
Watoto wa kike hata mama yako atasema huyu ni ndume huyu. Mimi watoto wangu nikiwaangalia vizuri, watoto wangu wa kiume ninawaambianga msicheze na watoto wa kiume, tafuta watoto wa kike. Kuna siku nilipata watoto wanacheza PlayStation 4 vijana kwa nyumba, niliwapiga vibare nikawachanganya. Kaambia tokeni nje, mnakaaje watoto 4 kwa nyumba mnacheza PlayStation kwa room? Mtabadilishana mashoga hapa kwa room. Pata sheke.
Lakini nikiwapata watoto wa kike, naingia kwa bedroom, nainua mikono nasema Mungu asante, nimezaa watoto ambao wamenyooka, watoto ambao wanakonako.
Mm. Mm.
Aya.
And that is the reality of life.
Eh.
Mm.
Eh, shehe.
So hii story ya blackmail nika imeisha sasa.
Hasidi hana sababu.
Yeah.
Niko tayari
Mm.
irushwe isirushwe.
Mm.
Mm.
Mwafrika,
Mm.
ukisikia imetoka nenda kaangalie, labda unaweza kuona umaarufu fulani ambao niko nao, labda unaweza jifunza kitu kutoka kwenye hiyo video.
Mm.
Eh.
Lakini pia isipotoka, tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu at the end of the day tuko na image ya kuprotect,
Ni sawa pia. Yeah.
Mm. Mm.
tuko na watoto ambao wana look up to us,
Mm.
Mm.
tuna watoto ambao tuna parent
Mm.
Mm.
na society, kuna watu ambao wanatufuata.
Yeah.
Wakiona jambo kama hilo inawakera na inawauma roho.
Oh, okay. But sasa nini, kuna point ile nataka to go back to the point where you eventually find yourself in a car going to Shiti's place.
Yeah.
Inamaanisha now at this point, in quotes, you've lost everything. How hii journey ilianzaje? 'Cause najua okay ulikuwa na waste do. So kama hii 20 million uli waste.
Jani inaanza wakati unaanza kuingia, unaingia kwa debt.
Yeah.
Una promise mtu, unamwambia nitasort next month, kwa sababu kuna madili tatu nne umewekelea.
Yeah. Mm. Mm.
Labda mtu anakwambia nitanunua hiyo nyumba siku fulani, wacha.
Mm.
Uko na hope kwa kitu yenye hujaona, lakini kwa sababu imekuletea hela na imekuwa ikifanya magic, una stick na hapo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mazee, usifanye hivi, make sure sasa uko na gari, uko na logbook.
Yeah.
Logbook unaenda peleka kwa Shylock, ukijua pesa itafanya nini,
Mm. Itakam.
Itatokea.
itatoka.
Mm.
Unachukua tena gari ya wife unapeleka Shylock, ukijua pesa itafanya nini,
Mm.
Itatoka.
itatoka.
Mm.
Unakimbisha maneno na real estate. Sasa hiyo umesupport William Samoei Ruto, unajua kazi itakuja government ikishafomiwa. Unapata hiyo point, tutatamba,
Mm.
Mm.
tutarudisha hizo vitu. So you are living kwa maisha ya kukuwa na hope, lakini vitu hazi happen.
Mm.
Debt, debt. Unauza hii ndo sort hii.
Yeah.
Unasema ile kitu yenye nimewekelea pale nyumbani si niuze, niuzie hiyo mbio mbio tume ndo nishikilia hapa.
Mm.
Mm.
Bro, ninaziuza, naziuza, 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 naziuza. Finally unapata hata penye wewe huko unaishi uko na debt kwa sababu hujabai nyumba.
Yeah. Yeah.
Unapata hiyo point?
Mm.
Mm.
Unawapea hope ya kwanza, hope ya pili, hope ya tatu. Bana, huyu ni landlord bana, anataka kulea watoto wake, lakini kwa sababu umekuwa na heshima naye anakuachia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, unashika aibu na bwaga.
Mm.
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 Ukidhania next month utaso, unapata barua za koti. Babu, mimi niko na barua za koti, nina kesi kotini babu mingi, ndo juzi ndo nimejaribu kuzisort, cause I got into depression to an extent whereby Big Ted alinipigia usiku wa manane kutoka Amerika.
Mm. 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 Yeah.
Kama niko kwa depression bro, niko mawid, niko manini, ninafyetuka, nasema now nitaanzaje, naanzaje kupanda matatu bro? Na mimi sijai panda matatu kwa maisha yangu for the past 12 years. Aje naingiaje nashika mshale bro?
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Then at night Big Ted akanipigia 3.
Mm.
Akaniambia Cassypool hauko sawa. Mazee Ted ni aje, ni aje? Cassypool hauko sawa. Mazee Ted tuongee kesho mazee kuna tuongee saa hii. And then the most beautiful thing about Big Ted,
Mm.
nilisikia akiambiwa kuna birthday
Yeah.
tunakupangia, anapangiwa, anangojea kwa sitting room aenda fanya birthday.
Mm.
Then Big Ted akasema ngojeeni kidogo, nikawa alikuwa anaambia wife, just hold on, I'm talking to my friend.
Mm.
Ai, nikasema msee, wife anamuita, ame sacrifice na mimi ndo nampiga ustaje, wacha nimuongeleshe.
Mm.
Mazee nikafunguka nikamwambia Ted, I'm not okay. Akaniambia I know. Nikamwambia Ted, I've lost this, nimepoteza hii, nimepoteza hii, nimepoteza hii, nimepoteza hii. The whole world wameturn against me, marafiki wamenitoka, niko na shida, niko nini. Ted akaniambia nataka uiongee, talk to me Cassypool, niongeleshe Cassypool.
Nikamwambia niko hivyo bro, nikamwambia. Ted akaniambia I'm giving you solution.
Mm.
Number one, accept kwanza uko pale chini.
Mm.
Hiyo acceptance ni number one.
Mm.
Number two, find a way that familia yako wako fiti.
Mm.
Number three, toka wale wase wote wanakuwa wanakujua uko juu.
Mm.
Jitoe. Don't associate with them because utaenda utapata boy amenawiri Mwafrika, alikuwa chini yako, amenunua Mercedes, pressure inaanza kupanda.
Mm. Mm.
Look for new friends.
Yeah.
Nikamwambia na nani? Akaniambia sasa fanya hivi. Tafuta mtu mwenye unajua
Mm.
akujui.
Yeah.
So Shiti, unajua mimi Shiti at some point back then nilikuwa mdosi wake na mwitia gigs na mpedo.
Mm. Mm.
Atakwambia. Na Shiti akwambia huyu boy ni dosi, nilikuwa niko na noti bro.
Mm.
Napiga jitumination niko na do bro. Shiti naambia ni aje deposit yako imeingia. Sasa Shiti ndo narudi sasa kukaa na yeye.
Yeah.
Sina eni.
Mm.
Shit.
Ndo naambia Shiti ni aje. Paka Shiti akajua huyu fala anaumia.
Mm.
Shiti ananiambia nitakuwekea ngede kwa gari.
Mm.
Cause anaona tanya inatoka kwa dashboard. Kama hujavaa machoni itakuchoma
Anti-glare.
ya ngede.
Eh.
Mm.
Kwa sababu hata paka ile tanki imeenda chini, mimi naenda nao kimungu mungu tu. Paka kuna sana inamisha gari pale kwa mteremko inalala hivi. Ndio hiyo mafuta iteremke kwa chini
Mm.
Yeah.
inisindikize. And then hapo ndo nilipata kurudi back.
Yeah.
Nikaangalia kushoto, nikaangalia kulia, maboys wamenitoka, sina mtu yote. Wife ananiambia I'm praying for you, I'm praying for you my husband.
Mm.
Nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Morris Olo.
Yeah.
So I used to wake up in the morning 3:30. Watu wengi hawajui nimebattle nini.
Mm.
Niko kwa church na kapaka 4
Mm. 4 p.m. AM.
PM.
Yeah.
Nimetoka kwa nyumba 3:30. In fact naamka 3, naambia wife nimetoka, na piga gari start, naenda na park nje ya kanisa.
Mm.
Naingia kwa carpet ya kanisa na lala tu nikiomba raba da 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 ba da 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 mpaka 4.
Mm.
Na sitaki kuongea na watu.
Mm.
Bro, ndo nikaanza kutengeneza network yangu.
Yeah.
And then the good thing, kwa kukua alone, God anakuonesha sasa, au wamekutoka wote, nimebaki na wewe.
Mm. Mm.
So ndo naanza kupick simu, hey, what's up? Ah, ulipotelea wapi? Ah, nini nini. Na naweza kuambia for free, God alinirudisha back.
Yeah.
Mm.
Na sasa watoto wangu wako fiti bro, watoto wangu wakwenda full year, hawakwenda shule, kwa mtaa.
Mm. Mm.
Na the most painful thing ilikuwa walikuwa ocha.
Mm.
Watoto wanaanza kwenda international school bro.
'Cause kile nilikuwa nataka pia kuuliza ni hii time vile kila kitu imeenda vibaya, ulikuwa naishi how? Ulikuwa naishi wapi? Na rent ilikuwa pesa ngapi?
Nilikuwa no, unajua nilianza ku slow nikatoka Lavi, nikateremka nikaenda Rongai.
Mm. Mm.
Lavi to Rongai.
Yeah.
So kwenda Rongai, so niko kwa nyumba 50K.
Yeah.
Na bado siwezi maintain.
Yeah.
Mm.
Na nifi?
Finje.
Finje. Mm.
Mm.
Watoi wako different school. Kuna mwenye ako Hill School, kuna mwenye ako Bookers, kuna mwenye ako, so unapata zile school fees zikifunguliwa kwa watoto wote lazima nicheze na 500 bro.
Mm. Mm.
On the lowest 500 ndo watoke kwa nyumba waende.
Yeah.
500,000.
Mm.
So wanaanza kudrop, wanaingia sitaki kwenda kuongelea maneno mengi kuhusu.
Yeah, yeah, yeah.
Saa zingine nauma inakera.
Mm.
Yeah. But nilianguka
Mm.
na I thank God for Big Ted.
Mm.
Thank God for DJ Shiti.
Mm.
I thank God for my friend Okundi. I thank God for my friend Koi. And I thank God for my wife.
Mm.
Alisema tutakula sukuma lakini tutakaa.
Mm.
Mm.
Bro, ndo ikanionyesha udema deserve,
Mm. Mm. Mm.
ile mateso nilimpa.
Yeah.
Bro, juzi niliongea nikasema kwa kamera, nikasema mimi naogopa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Naogopa William Samoei Ruto kama president wa nchi.
Mm.
Na naogopa mke wangu bro.
Mm.
Mm.
Mama akiniambia left, saa yake akiniambia usiwahi ongea na Mwafrika, sikuongeleshi Mwafrika. Nikuona na wewe yeye mtaona sikusalimia ni kwa nini?
Mm.
Yeah, yeah.
Yes,
Aikwambia
Mm.
ameprove.
mm.
Ameprove ya kwamba my husband niko there for you. Bro, wanawake wengi wanaepa mabwana.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Na divorce mingi zina happen in US ni wanawake walijitoa kwa ndoa wakaenda. Especially wanafeel wako na muscles za finance.
Yeah.
Wanafeel mtu ako broke. Na wakitoka wakienda, bro, endo uangalie pia research inasema ya kwamba wakienda kulea watoto wao single mothers, hapo ndo macriminals wanakuwa.
Yeah.
They can only feed a kid, but raising a kid you need a man. Watajipiga kifua, watasema ya kwamba I'm a single mother. Watajipiga kifua, I'm independent. But a child anataka father figure, bro. Na ndo nawaambia hata nyinyi wasee, kama hata ndugu yangu sijui kama yeye anameoa ama hajaoa. Ukikuwa na
Oh.
No.
mtoto nje, tafuta huyo mtoto wako bana, mpe father figure, bro.
Yeah.
Wacha kuishi maisha ya kwamba mtoto anapewa jina Muthoni na uko around. Wambui na uko around. Be there for your kid. I took responsibility ya kuchukua watoto wangu wote. Na nikwambia msilete fitina ya mama zenu hapa. Wale sio ukoo yangu, nyinyi ndio ukoo ya. Tuishi tukae na amani, na hapa ndo kwenu. Mkikula hapa ndo kwenu. My baby mamas wako fiti sana. Wako stable sana. Lakini bro, sanya nilianguka watoto wako waenda kwa baby mamas. Atu wanitoke. Niliwafeel nikamwambia hapa ndo kwenu. So more of the story is that a woman can only feed a kid, but it takes a man to raise a kid.
Yeah.
Mtoto anaraisiwa na mwanaume, father figure. Watu wenye wana rebel wakubwa sana wenye walilelewa na single mothers. So
Na huu nini, baby mama wa kwanza alimarika after?
amemarika, wote wamemarika, kuna mmoja tu hajamarika. Unajua something surprising sijakwambia pia, niko na mtoto pointi pia. Macho blue. Yeah.
Yes, ndo nasikia kuna mmoja mwingine anashindwa.
Yes.
Niko na watoto total, in total wako watoto 8.
Buda jo. Pulling out si kitu najua.
Hiyo ni hiyo chama yako ya youth ilikuwa inaitwa?
No, I took responsibility. Do you know kuna watu wengi sana wenye wako na watoto kama 7 nje, lakini kwa sababu wametoka hizo ball na hawataki kukuwa responsible, wanasema niko na mtoto mmoja. Angalia vizuri. Hata labda yeye anakona mwingine wawili pahali na tujui.
Yeah, jo hatujui jo. So, u pointi yuko wapi? Yuko Kenya pia mama jo?
Yuko nje, yuko majuu. Tukikuwa majuu alipatikana.
Oh, ulimpata ukiwa majuu? Yeah,
Nikizunguka. Na
Yeah.
Eh.
kitu something surprising is that my wife ameembrace watoto wote.
Yeah.
Sasa ule ndo nakuuliza nifanye nini ule mke? Amechukua watoto wako, mzigo wako na shida zako.
So feel aje juu ya, 'cause kuna kuwaga na hiyo narrative ya hapa Kenya ya fear women. Watu wengi wanapushigi the narrative that women cannot be trusted. A man should keep as many secrets from his wife as possible. Uchukaje hiyo story?
To me, na experience yangu, I think I fear my woman and I love my woman.
Yeah.
Na ni reasons tu ni ya kwamba ame stand out kwa wanawake wote.
Yeah.
Bro, kuna siku nilikuwa napigia hao mademu wenye tunapiga nao, tuna bang bang nao. Wanajua Cassypool amesota, wachukue simu. Nilikosa paka pahali pa kulala, bro. Do you know that?
Mm.
Nilikosa paka pahali pa kulala. Na mshikaji hawezi kuambia kuja ukae, bro, ubeshte na kuanga tu ni nje. Acha siku moja ukose makao ndugu yangu, tafuta Mwafrika. Ulale kwa kiti mara kwanza ya pili utapigishwa paper bag na wife atakwambia chomoka kwa nyumba. So
Kajitombe sweetaga hivyo.
Mm. Ni place usijali.
Yeah, ni place jo.
Eh.
Yeah.
at the end of the day, huyu ana deserve, huyu I fear my woman, ako na secret zangu zote.
Eh.
That's why sijai mtoa kwa public domain.
Yeah.
Nimeavoid sana. Na ndo sijengi Instagram, sijengi nini. Kwa sababu huyo ndo roho yangu.
Yeah. Oh, okay. Alafu so hii kuhang out na kina Shiti, for example, that's a comedian, eh?
Yeah.
Uko sema hii time uko depressed, unafeel aje comedy ndio ilikuget out of that space ama cause?
No, I can tell you comedy ilikuwa inanifanya na buy time. Kwa sababu I'm busy the whole day. Niende wapi bro? Because watu wenye unawatafuta wote wako shughuli zao.
Yeah.
Na you don't want to be a liability to people.
Mm.
Watu wamezoea unaendanga unalipa bill, hauna dawa ya kulipa bill.
Watu wamezoea unawapeanga do, hauna do ya kuwapea. Unapata hiyo point? So acha ukae na mtu mwenye mnaweza kaa na shit, ukikaa naye the next thing kamera imewaka.
Mm. Mm.
Cassypool, niko na script ingine wazimu sana.
Mm.
Sasa Cassypool wewe sasa hautadeliver hapa.
Mm.
Sasa ndo tu buy time bro. Tunapiga na God anapelekanga msee. Unajua nililearn kitu moja, unaona hii gold ndio itoke kwa gold inaingia kwa refinery.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nafanya ku buy time.
Mm.
Tukafanya kitu inaitwa foreman ikaenda bro.
Yeah.
But ungeangalia msee mwenye amejua kusoma psychology angejua jamaa ako depressed.
Mm.
And then tukapiga hiyo, tukapiga hiyo, tukapiga hiyo. Finally niko hapa leo hii.
Mm. Mm.
Na nasikia fiti bro. Nikiongelesha wasee kuhusu life, alafu naona mtoto mwenye anakunywa yogurt kwa nyumba mama yake.
Mm.
Analelewa na mama yake, anakunywa yogurt pale, ako labda 23, anaitwa daddy daddy, anaingia na comment anasema huyo mfala anaongea nini?
Mm.
Namwambia itakupata tu.
Mm. Mm. Mm.
Hii sio ya watoto wadogo, tafuta channel za watoto wadogo. Hii ni ya watu ambao wanataka kusikia, watu wenye wako deep, watu wenye wana understand life ni nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Inataka mtu ako deep. Hii haitaki mtoto na yogurt. Tafuta channel ya kucheza huko.
Yeah. Alafu so pia lazima ni kuulize hii time tukibonga juu ya growing up, eh? So ulikuwa unasema ulikuwa siblings wangapi?
3.
Three. And who's the first born?
Well, I'm the first born.
Yeah.
Kuna dem na kuna Charlie.
Mm. Yeah.
Na mi ndo walikuwa wana look up to me.
Yeah. Yeah.
But I thank God nilikumbuka vitu kadhaa when niko na tu pesa, nilikumbuka ku take care of my family.
Mm.
And coming from a poor background family, nilijaribu kuinua boma yetu kijina na also kimsingi ya kujenga na nini.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. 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 So uligedo.
Niligedo ne madha, nikagedo ne bro wangu mdogo, nikagoyoda, niko na nyumba kubwa sana, though yangu haijaisha.
Mm. Mm. Yeah.
Yangu ni kubwa sana, very big, very big.
Yeah, umse wacha tumchanue kugedo.
Kugedo.
Like ocha ujakani waga lazima kujenga hao ni kitu nachukuliwaga like with respect, unajua.
Okay.
So but tukibonga juu ya kugedo saa tunamaanisha haujatengeza nyumba ya matope, umetengeza nyumba sasa ina heshima,
Nyumba yenye, it's a modern house.
Okay.
modern house.
Oh.
Eh.
It's a modern house whereby unaweza fanya kak kwa wall.
Mm.
Unaona?
Mm.
And so excitement ilinifanya mi, unajua, ukienda utaona boma yangu niliweka karibu perimeter wall.
Mm.
I was doing a 9 bedroom house.
Yeah.
Okay. Oh yeah.
Niko na bro, nilikuwa naishi poa na niko na
Makes sense.
Mm.
gate mbili, ya kwanza na ya pili, but ilikwama.
Yeah. Mm. Yeah.
Ilikwama.
Mm.
Lakini sasa naifufua bro.
Mm. Na ikikwama hivyo amko na zile za jogweng dhi wachango jogweng ni what are the villagers going to say?
Ni watiaji bro, ya uchungu sana bro, inaniuma.
Mm.
You know, my mom used to tell me, Cassypool, hawa watu unawapea pesa.
Mm.
Unajua nilikuwa nikifika home wanakuja kupiga laini.
Yeah.
Hawa watu unawapea pesa hawa.
Mm.
Hawa watu ni wabaya sana mtoto wangu.
Siku moja. Mm.
Hawa watoto hata kubadilika mtoto wangu. Ah mama, unajua wewe nini, acha kusikilia wivu. Bro, I used to give people money.
Mm.
Wanakuja wanaokota, wanafanya nini, hizo zote, hizo upuzi zote.
Mm.
But finally, waliniongea vibaya bro.
Mm.
Huyu jamaa alikuwa anaomba madevo.
Mm.
So vitu zake za madevo zimekwama.
Mm.
Huyu jamaa, huyu mtoto alikuwa mdogo tukashangaa. Alafu boma yetu ilikuwa ni boma yenye inarespektiwa. So kufanya vitu kama hizo ni vitu za ajabu.
Yeah. Mm.
Nililearn kusema kitu moja, watu waongee.
Mm.
Wakimaliza watalala.
Yeah. Alafu pia imenikumbusha, 'cause still talking about money, unajua wealth, unajua having touched money and lost money ina coming back to ile aspect ya unajua money management. So I think pia kuna one of the interviews nishaisikia ukisema kuna anko yako fulani ule pia alikuwa wealthy kabisa na kakama kasota to a certain level ile hai make sense.
Utaniruhusu niseme kitu moja bro.
Mm.
I'm a strong believer
Mm.
wa kuwa Mkristo.
Yeah.
I think there are things that are called altars.
Yeah.
Hii ni ya Wakristo wanaelewa ni nini.
Mm.
Altars ni vitu ambazo zili happen kwa, ni vitu ambazo zimejengwa misingi. Kuna watu kwao hawawezi pitisha 1 million.
Mm. Mm.
Level yao ni kushika ni 1 million. Ukipita 10 million, ukipata 10 million uta account for 1 million, but 9 million you'll never account for. Kuna watu kwao watu wapitangi class 8 ama class 7. Ukipata degree itakuwa useless tu, utaipata kazi. Kuna watu kwao no matter what ufanyaje, kuna ugonjwa inaitwa kifafa inapiganga watu. We lazima itakupiga, inaitwanga bloodline. Mbona hujaingia pale ukapata kuna watu tu kama wanne watano wako na the same ugonjwa kwa boma fulani, na watu wanasemanga hii ni yetu, hii inakuanga tu ya nyumbani, kufura kale ka kitu kwa kichwa hapa nyuma, Ikwaje hapa kwa nyuma tu ndo kuna watu wako na mko the same na mnafanana na mnafura.
Yeah.
My uncle was a big man. He used to fly from France, nini, anapiga ma meetings zake deadly, msee mkali sana, anavaa makoti expensive, alikuwa ni mdeadly. Lakini sahi as we speak, kitu nyamebaki nao ni kizungu. Kizungu ndo ipoteange bro. Pata mtu mwenye amefanya PhD hata kunywa pombe wala kulala kwa mtaro, you will know that this guy kizungu haishangi. It's life yo man, it's life. It's life, got me, you got me. It's life man. Na kuna kale kakuinua kama bega kale.
Yeah.
Mm.
Hata kama umeishiwa. Now, niliangalia uncle wangu nikasema wewe ndo ulipita bound, wewe ndo ulienda juu.
Mm.
Iwaje, you know? Nikakaa chini nikasema aha, labda hiyo ndio inapigana naye pia.
Yeah.
Kwa sisi ndo tulionekana kwa jamii tunaweza kufanya kitu ambao ni kubwa. Na mbona tena sisi ndo tunapigwa vita? Hii ni kitu ya laana ama nini? Nikakumbuka kuna vitu ambazo unapigana nazo, na hizo vitu zinatoka kwa mandugu jamaa, na hizo vitu haziendi mbali, ni enemy within. Mwafrika huwezi nifanya chochote, unijui. You don't know my history, but my cousin knows about my history, and he has something that can connect me with him, that he can do something.
Yeah. Yeah.
What is it about everyone that was successful in our village, in our home? Huyo jamaa bro, anaingianga, akiingia hapa hivi amebeba sahani, anaenda kuomba chakula kwa matanga. At some point ndo utarealize, kwa sababu hi, how are you Mwafrika? Are you, unaangalia kizungu na unaangalia unasema sioni kuna kitu, kuna mtu anaongea ama nini? Atakwambia kuhusu vile Europe ukiingia, ukitoka, ukiingia. But you ask yourself, huyu mtu anabeba sahani kwa nini na inherit wanawake kwa nini?
Yeah.
So that is how things nini, alitumia pesa vibaya, but sisemi pesa alitumia vibaya. He's fighting altars.
Yeah.
Ni pia mimi nimepigana nazo na nimemaliza. Na kuna watu wa familia nilishawapea onyo. Nikawaambia mlijaribu kwa ule mkamchanganya hivyo, mimi msijaribu kwangu. Siwezi kutoa maneno nitadeal na nyinyi nitawamaliza, lakini nasamea sana na inaisha. Nyinyi mmefanya tosha gari. Nimebaki sasa ni mimi kufanya yenye najua kufanya.
Mm.
Unahitaji tu pharmacist kukuambia kitu yenye nimekuambia ndio uelewe. Hayo ni maandishi ya daktari. Enda pelekea pharmacist atakupa dawa.
Yeah. So at the height of his wealth, alikuwa like na how much?
The guy used to have a lot of money. He still have even kids in Europe.
Mm.
Lakini the children wamemreject.
Oh, okay.
Yeah, something is battling. Ni bigger than him.
Did he battle alcoholism at any point?
Yes.
Yeah.
Up to date.
So maybe that's what pushed him away from his family. Huh?
I think inafika time nye you are an addict mpaka familia inakutoka. You are an addict at, na hizi ni vitu zinatupiwa, hizi ni vifungo zinatupiwa watu. Watu wanatupiwa vifungo za pombe, watu wanatupiwa vifungo za ukahaba, watu wanatupiwa vifungo za vitu. Itakutesa mpaka utamani kujinyonga.
Yeah.
Watu wanatupiwa rejection spirit. Unashangaa mimi ya niko fit tu, unaingia pale unasikia mtu anasema Mr. Mse, mtu mse.
Mm.
Damu zetu haziendani.
Mhm.
Damu zetu mimi simsikii. Umetupiwa kifungo, Ian. Umetupiwa kifungo kutolewa, unapata mwanamke ako 40 years bro, ako fit, ana ako fresh, ananunulia paka chali gari. Siku ya kutaka kuoa chali anaingia mitini. Na huyo chali ukimuuliza anasema sijui.
Mm.
Kuna dem ambaye alisema alitupiwa kifungo mbaya sana shehe. Akipelekwa date ba, hiyo siku ndo anapumua kwa date. Akipumua chali anamuuliza, yani Unapata dem msupa anashuta kwa date. Unajiuliza aje?
Yeah.
Hiyo ni kifungo bro. It's not a joking. It's not a lie.
Hii kushuta inakuwaje deal breaker? 'Cause it's going to take a certain level for it to be a deal breaker.
Babu, I'm telling you, you met a beautiful chick, amejipaka lotion, ako fiti, ako freshi, anaendesha gari fiti, ako poa, mumeingia Hemingways, mmesetiwa dinner, nini table, mumekaa pale, mmevaa zile manini zenu nye mmeshavaa, manapkins, ukienda hapo ndo unasikia kaharufu kanatoka. Huyo dem alibattle bro, alitupiwa kifungo mbaya. Hiyo kifungo inasema kwamba huwezi enda beyond, unaoleka wewe ni aje, unaoleka kwa familia na watu wa kuoleka. Unatokaje wewe? Shangazi yako alikufa kama hajaoleka. Fulani alikufa kama wewe ndio unataka kuoleka tukae uzae watoto. Huyo dem ilifika paka pale penye akuli akienda date na bado anatoa kifungo babu.
Si nervous. Sikuwa nervous.
Huyo anaona kama nervous. Nervous utakuwa mara ya kwanza, mara ya pili.
Lakini mimi
Watu wanaishi kwa vifungo shehe.
hiyo mshuto itabidi kuwa certain level ndio nimreject, otherwise we can still go beyond this.
Kwanza inatoka ile mbaya ni kama ya maragwe na maziwa mala na mayai. Babu, kitu yenye na piss off mwanaume ni mwanamke kupumua. Unless mmezoeana bana.
Yeah.
Date ya kwanza, date ya pili bro. Hata kuna watu wakienda date ya kwanza bro, hata ukienda date ya kwanza una make sure wangu umepiga mswaki, umechukua paka mouthwash, umeenda, hujakula vitu zenye zitakuaibisha. Ukitaka kwenda choo unatafuta paka choo ya jirani huko kando, ndio usiharibu hata hapa kwa nyumba ndugu yangu. Wewe ni aje unaenda first date unaingia kwa choo ya mwanamke unaanza tena kuanza kufanya vitu kaa hizo babu. Unajua ni za ndani hizi shekhe huyo. Nakusaidia ndugu, chukua kalamu, karatasi, andika. Unahitaji pharmacist akusaidie. Unajua bado zinamruka, haelewi babu, acha tuingie za ndani.
Oh, okay. So, but now after your experience, you'll only go through, what's your relationship na pesa? Bado pesa ni your task ama saizi?
Nimelearn kitu moja kuhusu pesa. Pesa, money is spiritual. Money inaweza kucontrol. And if you don't go above it, both physically, mentally and spiritually, itakufanya vibaya.
Yeah.
Kuna watu ambao kama wangepewa milioni 1 wangeshika ukimwi. Kuna watu ambao kama wangepewa 10 million wangekuwa hai, leo hii wako kwa makaburi wamekufa. Kuna watu kama wangepewa milioni 20 wangekuwa jela.
Yeah.
Unahitaji pharmacist za ndani sheikh.
Nikuelewa ya maneno.
Money has a way of controlling someone.
Yeah.
But if you have good foundation na ukuwe na mtu ambao Mungu amekubariki, mke ambaye anaweza kuona mbali, mke ambaye anaweza kukaa na wewe na kuambia ABCD, na wewe ujue na upitie mapito fulani kwa maisha ambayo itakushape, bado utaanguka.
Yeah.
I think mimi nimeshaenda shule, nimefuzu sai, niko na degree. Sasa nadharau kitu inaitwa pesa, haiwezi ni control.
Yeah. Yeah.
Ile nyege ya pesa ambayo inafanya watoto wanakimbia kama wakina KRG, wakina Ringtone usiku, mimi sina.
Hauchemki.
Sichemuke shehe. Sichemuke shehe. Na ndo jambo ambao nikiongea wanasema Cassypool ni critic, Cassypool ni hater. Na hate nini? Hao ndo wanahitaji pharmacist. Hawawezi soma maandishi ambazo nimewaandikia kama daktari. Wana need pharmacist kuambia Cassypool anaongea kitu, nyinyi watoto msikieni. Cassypool, nimeweka amani jana na KRG. Nikamwambia nimekufunza umekataa kufunzika. Sasa acha nikuache dunia ikushughulikie. Tusalimiana, tukasalimiana. Na hutainisikia naongea kuhusu KRG tena. Unapatia point? Pesa haihitaji kelele. Pesa haihitaji uoneshange pesa kitambi.
Mbwembwe.
Itakufanya vibaya shehe.
Yeah. Okay. Alafu still talking of pesa, pia lazima sana nikuulize, kuna hii clip yako ya majuzi juzi, I think ni kijana fulani anaitwa Ezra aliamua kukupatia do. So hiyo ilikuwa for video ama ilikuwa real?
Unajua mimi life yangu kwanza mimi sifanyangi for showbiz.
Yeah.
Watu wengi wajuangi mimi sifanyangi showbiz. Watu wengi wanadhani ni showbiz. Wanafanya showbiz na watoto kwa nini? Ezra tulikuwa tunafanya interview na Kido.
Sasa akajua lazima, unajua hawa na ujinga wao, anasema ndo nitoke nidhalalishe yule mtu.
Mm. Yeah, yeah.
Aha. Kumbe hakujua yeye ndo ameingia kwa mtego.
Mm.
Babu mimi ni master, vitu nyawa nasoma hizo, mimi ndo naandika, mimi ndo mwandishi.
Mm.
Wale watoto wadogo bado, Ezra alikuwa ananunulia chai kama mtoto. Wewe kimbia kwa gari, wewe kimbia kwa gari, leta nini? Ezra alikuwa anakimbia, mtafute muulize. Ezra wale na wasanii wengine walikuwa ni watu nikitoa vitu, hey, nataka mimi nataka hii, pesa, watu wanapigania, watoto wadogo wanapigania. Wale mtoto wangu nimelea wale. Ezra mimi ananijua kama nina hela. Yeye hana hela kabisa.
Mm.
Na kama anadanganya mtafute, anaweza kuwa na kiburi. Ezra alikuwa akifika na hiyo group yote, akina Adigo, akina nani, wananingojea mpaka leo hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Ezra akiniona anafanyanga hivi. Namwambia angusha, anaangusha. Hivyo ndio kwa nimewafundisha kama niko na pesa.
Mm.
Before God.
Mm.
Na hapa na jina ya mama yangu, na hapa
Hey.
Mm.
na jina ya mtoto wangu.
Eh.
Wanasemanga nimekauka. Wote wakina Adigo. Anawaambia angusha. Kitambo nilikuwa nawafanya hivyo, nawaambia ingieni kwa restaurant mkule, mdomo imekauka, mtakufa hapa town, watoto wadogo.
Mm.
Wakisikia Cassypool anakuja, Cassypool anakuja, wanakimbia, wanakaa,
Mm.
Mm.
kuna shida, kuna fare, kuna
Mm.
endeni.
Yeah.
Sasa Ezra akapata pesa kidogo.
Mm.
Ana pesa, ana pesa, si ati ana kwa rika yake, na pia you know he has money.
Yeah.
So akaniona
Mm.
tuko kwa interview, akakuja na 100.
Mm.
Kamera iko oh.
Mm.
Sasa kwa ujinga yake ni kudhalalisha Cassypool. Mimi Cassypool nidhalalishe.
Mm.
Kwanza nikavuruta hiyo pesa. Nikasema pesa nimekutamani siku mingi sijakuona.
Mm.
Mm.
Ah,
How you been?
Mm.
karibu sana pesa.
Mm.
Eh.
Karibu Kenyatta kwa mfuko wangu.
Mm. Mm.
Nikachukua marehemu nikamweka kwa mfuko.
Mm.
Aha.
Eh.
We Cassypool unatumianga shati moja kabisa Ezra.
Mm.
Gari yako iko juu ya mawe kabisa, na gari yangu iko juu ya mawe.
Mm.
And then kitu ya ujinga, mabloggers wenye wajai andika vizuri kunihusu, wajai ni support nikisimama president, wajai ni support kuambia Ruto pea Cassypool kazi, Cassypool amekukampenia, Cassypool ainange place popote, pea huyu jamaa advice, kwa sababu mimi kazi yote sichukui shehe.
Eh, eh.
Guess what?
Mm.
Cassypool, former presidential aspirant, is broke.
Mm. Mm.
Akona arrears za rent.
Mm.
Wanaandika.
Mm.
Sasa hiyo ndugu yangu nimeweka vimiminu kwa meza, nasema wapumbavu tuandikeni.
Mm.
Hela imeingi.
Eh, eh. Mm.
Imeingia.
Na jana pia unajua tulikuwa na Ezra kilaunch.
Mm.
Akasema kwa kamera nampa shilingi 300,000
Mm.
na akatoa kidogo. Akaniambia ingine nitamalizia. Sasa nani mjinga kati yetu si wawili?
Mm.
Kwa kusema tu Cassypool ana pesa kuja uchukue hiyo hela. Nachukua babu.
Mm.
Unajua hela haijanikosea kabisa.
Mm.
Yeah, yeah.
Inakutafuta.
Hela haijatujakosana na hela. Mimi sijaipigana na hela pale popote shehe.
Mm.
Mbona niweke uadui na hela? Mimi hata saa hii KRG namsemanga saa zingine vibaya.
Yeah.
Akinipa hela hiyo hela tujakosana, tumekosana na KRG.
Mm.
Nachukua hela naweka kwa mfuko alafu tunaenda na vita.
Mm.
Mm.
Napenda hela ndugu yangu.
Marehemu mfukoni.
Marehemu lazima aingie mfukoni. Gonga meza.
Eh, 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 eh. Alafu kwanza, talking of that, you're one of the few people wale nimeona wakipoke holes kwa history ya Mustafa. So una believe Mustafa is doing what he's doing for his mother, ama una believe kuna kitu hatuoni?
Bro, naheshimu mama za watu.
Yeah.
Mimi niliambia Shiku wa Shiku Mungai, nilikuwa na mshikaji wangu akisema tunaenda kufanya interview Mustafa, nikamwambia Mustafa ni legend sawa, freshi sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatutambui ulegend, tunatambua shida ambazo zimekumba mamake.
Yeah. Mm.
Kesho mamangu anaweza kuwa mgonjwa, nisimseme vibaya yule.
Yeah.
Tafuteni medical report. Huyu rafiki yangu ana deal na cancer, chukue mama tupeleke wapi?
Mm. Mm. Yeah.
Mpaka leo hii sijapewa na Shiku report.
Oh, okay.
Na nilisema kwa interview ndo in case Mustafa aone anipigie.
Mm. Mm.
Siwezi toa ushuhuda kwa sijui.
Mm. Yeah.
Lakini sioni iwaje ni kitu kubwa sana Mustafa kufanya mjengo.
Mm.
Ni mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Wale wenye kumjengo ni watoto wa wanawake kama yeye.
Mm.
Mm.
Haikuandikwa pale popote ya kwamba ukikuwa legend ufanye mjengo, unapiga mjengo shehe. Mbona sisi tumeanguka na tunafanya, tukifika mpaka tufanye mjengo tutafanya.
Mm.
Yeah.
Life ni yetu, lazima tusukume mtoto wa kiume alii. Ukilia utapakwa Elianto.
Mm.
Unapata point?
Mm.
Yeah.
Ukililia wanaume, next time mwanaume atakwambia unataka msaada, ingia pale na uingie na kibuyu ya Elianto, nataka kukupa msaada. Na unaingia kwa room yenye iko na giza, utafanya nini shekhe?
Aja mara ya kwanza nimeshindwa hii Elianto ni ya nini?
Ujui.
Yes.
Yeah.
Unahitaji pharmacist bro.
Yeah.
Za ndani hizi.
'Cause kitu funny ni like before he shoot kuna boy alinipigia alafu ananiambia hiyo story yuko like, hey, Mwaf, mnafaa kufanya research juu story ya Mustafa. Then amuuliza kwa nini. Sana niambia version yake ilikuwa ti Mustafa alikuwa na maintained by richer women, but sasa akacheat on one of those women, so dem akamrusha nje. So after dem amrusha nje, now he has to rely on himself.
Aha.
That's why all this drama imekam.
Unajua naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia, ni ya kwamba pole sana mama Mustafa, kama anaugua jamani saidieni Mustafa apeleke mama yake hospitali bro.
Yeah.
Ni mama yetu ule. Lakini shida ambayo mimi naongea kuhusu wasanii, kwa sababu mimi nimepitia hiyo shida ya kukosa, ni kwamba wasanii wanapokuwa juu wanavimba kama kiboko. Na nilikuwa na shida na Mustafa from the word go. Nikasema ama Twin Tower mmoja ako wapi?
Yeah.
Thomas.
Thomas sijaimuona. Lakini kwa nina shida nikiona Mustafa na trouser amevaa in town anatembea. Na huyu ni legend mwenye nilikuwa na look up to. Mustafa sio mtoto mdogo.
Yeah.
Mimi ni 38 years bro.
Yeah.
Na Mustafa alihit back then nikiwa mtoto. Mustafa na miaka ngapi? But nilikuwa na shida nikimuona town na vitu anavaa. Kwa sababu kuna transition kwa maisha Mwafrika.
Yeah.
Jaguar ni a good example. Anaonyesha transition kutoka kwa kasubaru kake kale yenye alikuwa anaongeza maji 20 liters, anabeba na duster, ana grow, ana grow mpaka amefika CS.
Yeah.
Even if ukisikia kwa content ya muziki ya Jaguar saa hii amefanya na mtu anaitwa Ambassador Nitume na amefanya na Lava Lava, content inazidi kugrow. But wewe huwezi kuwa kinyaunyau uliimba 20 years ago, ukiingia kwa microphone unaimba tena tu bado kama kinyaunyau. Kuna level ya kupanda na kugrow kimistari, kiakili, kimawazo. Wewe 20 years ago, sasa mtu akikusikia vile unaongea, show yako ya 20 years ago atauliza, ah, huyu alikuwa Mwafrika kweli?
Yeah. Yeah.
But sasa umefika pahali penye unaangalia vitu za msingi.
Yeah.
Miaka zinasonga. Ndugu yetu Mustafa hakuwa na hiyo transition. And whenever there is no that transition, unabaki kama ndege na
Yumba yumba.
Life inakushtua. Oh, okay. I guess hakuna kitu yote ya kuongeza kwa story, but still tukistick na hiyo like from grace to grass, lazima tubonge juu.
yes.
Kuna ile pia nilisikia tu umemention tu casually kwa interview, Mr Nice siku hizi kwa Kitengela. Niko ai, najua kuku kapanda baiskeli, lakini jo yuko Kitengela.
Mr. Nice nilimjua through Refiga.
Yeah.
Refiga alienda kumleta.
Yeah.
The first day alikuja kutoka Tanzania, alikuja na slippers. Kaenda kwa Grandpa Records. Grandpa akamchukulia nyumba Uthiru. This is true story bro.
Yeah.
Miaka yangu hainiruhusu kudanganya. Single room in Uthiru. Wakiwa na bwana DNA.
Yeah.
Wakamnunulia TV ya mgongo. Hiyo ilikuwa inatoka kwa DNA.
Yeah.
Refigah akamnunulia gas ya ile 3500 ile ya meko ile. Na sufuria mbili, moja ya nyama, moja ya ugali na moja ya chai tatu. Na besheni za kuogea. Mimi nilipata kwa sababu mtu yote mwenye ni legend ameanguka, mimi humtafuta. Kwa sababu you can only learn from those people.
Yeah. Yeah.
Huwezi learn kwa mtu ako top. Sasa utalearn nini kutoka kwa KRG?
Yeah.
You can only learn from Mr. Nice.
Yeah.
So tulikuwa tuna spend time na Nice akiniambia I've done 27 states in America. Nimefanya. Nice alikuwa anatumiwa private jet kutoka Burundi na president kwa sababu amekataa kuenda. Nikamwambia uliangukaje? Mpaka leo Nice akaniambia, kwa sababu alikuwa Chameleone mwenyewe aliniambia, akaniambia Nice tulikuwa tunaenda kwa nyumba yake, models ni 10. Nice akiamuka asubuhi wakipita tu mwenye anapita, wewe kuja, anachukua tu. Anakuwa analala nao 10.
Zimemnice tu.
The guy never bought a house. The guy never invested. By then you alikuwa anapewa 2 million to 1 million, 1 million to by then.
So Nice wakazinguana na Refiga.
Mm.
Refiga alikuja akachukua gas cook, ile gas ya 35.
Eh.
Kwanza alipata kama nyama inaiva haijaiva vizuri. Nikaplead na Refiga nikasema mwanaume wacha hata apike ugali.
Ah.
Mm.
Mnyang'anye gas.
Eh.
Wewe wacha bwana. Wewe wacha cassypool wacha. Wacha.
Mm.
Unajua Refiga ni wale wanubi wa kutoa ngumi bro.
Mm. Mm.
Refiga unajua anajua karate.
Yeah, yeah.
Refiga ukimzingua dakika moja ni papa.
Na kudisfigure.
Anakuzingua mbaya sana. Sasa ndo unaonanga hata watu wa joking naye.
Eh. Eh.
Refiga sio kujoke naye. Mimi nimeishi naye kwa nyumba yangu.
Eh. Eh.
Tumelala naye chini kwa nyumba ya mabati ya 800 bob.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Huyo Refiga huyo.
Mm.
Si ndo founder wa Grandpa Records.
Mm.
Mm.
Bas wakamnyang'anya TV, tukabaki na Nice. Nikamwambia Nice, sasa umeishiwa, sasa tuanze kuzunguka na yeye.
Mm.
Do you know Nice ana discipline?
Mm.
Nice tulikuwa tunazunguka naye, tunaenda naye Murang'a, wapi, show ya mlango.
Mm.
Nice kumbe anahesabu watu na macho.
Mm.
Mimi ni promoter bro, saa ingine lazima nimkate kwa mlango.
Yeah, yeah.
Kumbe ana kuku kapanda baiskeli, anahesabu akipiga hesabu hata kavaa ivoli. Kuku kapanda baiskeli. Sasa nikimkata naambiwa choshoga bana. Mimi nimekuwa kwa game siku mingi. Umesanya pesa fulani.
Mm.
Siku moja alinikasirisha nikamwambia Nice wewe ni useless, wewe hata uitwi Nice, wewe unaitwa Lucas Mkenda.
Mm.
Umeisha, wewe ni nani umeisha? Akasema ni ukweli nimeisha sheke.
Mm.
Akanyamaza tu. Tumefika, ameingia show fresh kabisa. Nimepanda stage. Are you ready for Mr. Nice?
Mm.
Kijana wangu wa mkono anamuita, ananiambia Nice amelala saa hii hata ni kama anaota.
Mm.
Kwenda kuamsha akaniambia tafuta Nice aenda imbe. Mimi naitwa Lucas Mkenda.
Ooh.
Babu nilipiga magoti, muulize nilimpigia magoti usiku.
Mm.
Akaniambia tuse, akanituse, akapanda stage. More of the story, Nice amerudi ako Kitengela.
Mm. Mm.
Nice was bigger than Diamond.
Mm.
Mm. Mm.
You cannot compare Nice with Diamond.
Mm.
Mm.
Diamond tu ni msanii wa mchongo fulani ana exist.
Mm. Mm. Mm.
When you talk about real artist, unakuwa na pull crowd. Bila YouTube, bila nini, Mr. Nice.
But sasa swali ni kwa nini aliacha mziki? 'Cause sauti ni sauti bado.
Bado talent iko.
Mm.
Muziki na season, muziki na upepo.
Mm.
Kila kitu mzuri na season.
Yeah.
Hata ukikaa maisha mabaya, popote ulipo jua itaisha.
Mm.
Hata nyene mbaya, hata jela tamu inaishanga.
Mm.
Cha muhimu unaomba uzima. Na kitu chochote mzuri ina mwisho wake.
Yeah.
So ni jue utumie tu hiyo njia kwa kukuwa na discipline. Na sana kuanga na discipline.
Yeah.
Simple. Na alijua hit song penye imetoka, kuku kapanda baiskeli, yote itakuja tu ingine.
Mm.
Hakujua kwamba kuna watoto watakuja kama kana Diamond wanapiga vocode mbaya sana.
Mm.
Wanapiga vocode mbaya sana na makiki juu yao.
Yeah.
Unapata hiyo point?
Mm.
Mm.
Na sisemi kwa ubaya hata Diamond ataisha.
Yeah.
Kama atajipanga
I think amejipanga. 'Cause tukiangalia
kwa kununua V8.
hizi nini zote, si unajua juu ya jina yake kutumika, si uko na shares Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi. So hizo
Can I be very honest with you? Hizo vitu zote umetaja sio za Diamond.
Yeah, but uko na shares.
Amepewa shareholding.
Yeah. Si ndio all una need ni hivyo, as long as do inaingia.
Babu, kama hauna discipline, hata ujenge empire kiasi gani, inaanguka. Kuna mabilionaires wa kuanga hii town leo hii nyasi ndio imemea kwa manyumba zao, mambuzi zinarudi zikigongana hivi. Babu, hakuna kitu ishi.
Yeah, najua.
Ishi na watu vizuri.
Mm.
Toa sadaka kama unamwamini wewe, ni fanya vizuri.
Yeah. Mm.
Na usiishi maisha kubwa sana yenye itakufanya siku moja ukiteremka chini utashindwa. Do you know Alikiba ataishi maisha marefu sana?
Mm.
Alikiba ndo the only person anaendesha Crown. Anajipeleka show peke yake.
Mm.
Nyumba yake ni kawaida.
Mm.
Afanye kiki ndo ngoma itoke. Ngoma mzuri iende. Adansa nini? Ana time. Lakini ukiisha na maisha tunapiga watu, unaambia watu nakuja na watu 22. Bodyguard watatu. Wewe bodyguard nani anakuua? Wewe nani anakuua wewe Diamond?
Mm.
Kuna siku jamaa mmoja alisema ati za ndani sheke.
Mm.
Otile Brown alienda na mabouncer kwenda kuona Joe.
Mm.
Joe akasema, Otile siwezi kuua, ambia Wajaluo watoke nje.
Mm.
Mm.
Ambia Wajaluo mbeba chuma toke nje, tena tokeni nje, kumbe anawajua mpaka na
Eh.
unanikuja na mabao, unanikuja na mabodyguard kweli?
Mm.
Wewe Otile unawaona nani wewe? Wale mabodyguard wacha kuwa maintain. Tembea, just be you. Fanya kazi watu wakuone. Karuga anatembea na mabodyguards wanne, wanafika pale wanasema sasa tumefika pale penye tumefika. Pale penye unaweza wao ndio unaacha mabodyguard wanaenda. Don't exaggerate. Fanya kazi, uze, iende. Alikiba apigangi kiki na ngoma zake anatoa hivi na zinasonga. Shida yenye itacost huyu ndugu ni kiki.
But kiki iko wapi? 'Cause mi nikiangaliaga Diamond sionagi nikaa kuna kiki. Mu feel ni kama for a very long time the talent was speaking for itself.
Diamond,
Me the only shida nimekuwa na yeye ni I think from 2022 ame reduce speed, 'cause mi nilikuwa nafurahi ule mse wa one minute by Coco, the next minute whatever, yani alikuwa anafanya vitu mob.
nitakumalizia kwa kusema hivi.
Yeah.
Alilose watu wa maana wenye walikuwa wanamsurround. Harmonize was playing a very big role. Huyu Mavoko was playing a very big role. Wenye amebaki nao ni watu ambao wanataka wao ndo wapate kutoka kwa Diamond. So bado atateremka.
Yeah. Alafu nini, so
Kumaintain machawa ni ngumu shehe.
yeah, najua.
Kumaintain machawa unawapandisha ndege. Wanaume wenzako wako na mandevu wanakufuata. Wanakusifia. Ni ngumu shehe.
Mm.
Yeah.
Kumaintain sijui uko na DJ mgani, DJ mgani, ma managers wa gani, wa nini, wa nini, bro. Hizo kiki kumaintain ni ngumu. Ndo niliambia mdogo wangu KRG, kumaintain hii kiki ni ngumu. Mimi unajua ndugu yangu, mimi sihitaji, mimi nimekuja hapa tu peke yangu. Sijakuja na machawa, sijakuja na nini. Mwafrika nimekuja peke yangu.
Yeah, najua.
It doesn't cost me. Utaniita maskini lakini bado nitararua na tutembea. Unajua ndo KRG tupigane naye. Itabidi yeye aende atafute chopa baba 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 alipe 350. Alafu mimi narudi na ile silence na mdomo. Sasa utaumia ndugu yangu. Jiamini, one man army, wacha kiki. Jijenge. Mimi sasa nitakuwa na depression gani? Nimechukua chopa mimi. Nimechukua chopa.
Yeah.
Sina hizo. Amini kwa kitu ambao uko nayo. Pata. Ukiongeza na kiki, siku kwenye kiki zinaisha. Wakenya ni wabaya, binadamu mbaya. Atakupiga na maneno. Kesho God forbid KRG ashike bakuli. Watu wangapi wataongea vibaya? Hao wenye wanakucelebrate hawa.
Kushika bakuli ni kufanya nini?
Ukishika bakuli watakwambia kitu, utachukua kambo uende ujinyonge.
Najua kushika bakuli ni shida ama?
Mchango.
Yeah.
Mm.
Oh shit, okay.
Nilikuwa naangalia, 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 naangalia kwa comments za Mustafa.
Tunaweza.
Natoa machozi. Utapata fan wake wa kitambo mwenye kwanga anamwaminia ndo anaanza kusema, ah, we nyi wasanii mnakuangaje? Babu, kuna watu kama hao.
Yeah, najua.
Mm.
Na acha nisikwambie, nilikuwa kikao watu wanaongea vibaya, including wasanii wenzao. Nikamwambia wasanii, msiongee vibaya kitu yenye medeal na Mustafa, kesho itashika mmoja wenu. Kama kuna wasanii wanachukiana Kenya hii, I mean, watu wanachukiana ni wasanii.
Yeah.
Na ndo niliwaambia stop kutembeanga pamoja, mtauana wenye watoto. Mtauana hapa. Okaspul ni mzee, ana madharau, anatunini, kichwa yake ni kubwa. Sawa, kichwa ni kubwa. Akasema nimekudunga sindani.
Mm. Daktari.
Okay.
Itachukua miaka 10 ndo mtu mwenye hekima ajue naongea nini.
Yeah. Like, hii nani bado na wacha to disagree. I may feel ni kama amejipanga. I think maybe from the outside looking in, 'cause ukifikiria percentage yake hizo akina Wasafi ni za kuwa hata ikwe 5% ni pesa mingi, na nafikiria ni more than that.
Sawa. How do you maintain those people for the rest of your life?
Oh, okay, shida ni hao, shida ni hao chawa hapo ndio shida.
How do you even, the day utafukuza chawa asikose kula kutoka kwako. Mimi ni mwanasiasa babu. Tukikupenduka tunakupiga vibaya.
So nani
Siku nye Mwijaku atafukuzwa, Baba Levo atafukuzwa, Diamond atajinyonga.
Mwijaku ako ule alikuwa anatandikaga Diamond?
Mwijaku amenunuliwa, Diamond ananunua kitu yoyote ambayo inamtandika.
Oh, ashamnunua tayari.
Mwijaku ako kwa payroll.
Yeah, 'cause huyo nakaa juu Mwijaku jo.
Mm.
Mwijaku alikuwa
Mwijaku ako kwa
Mwijaku ni mwenye
kakaa, ilikuwa ni Tandika Diamond, alikuwa anatandika Diamond first.
payroll. Isa whatever, Juma ako kwa payroll, ule Stamara, nani H Baba ako kwa payroll.
Lakini hajanunua H Baba bado. Yeah, aliacha kumtukana.
H Baba ni chawa ya Diamond.
Yeah, okay.
Baba Levo sasa ndo chawa promo. Yenda na run. Diamond ako na chawa 10 wanalisha. Wanaume ambao watoto wao, wake wao, jamaa na marafiki wanaenda choo na jina Diamond.
Si hata Juma Lokole.
Juma Lokole,
Ni presenter but still kachawa.
unapata hiyo point? Juma Lokole, do you know ku maintain chawa shoga ni ngumu sana?
Ni gani tena hiyo?
Za ndani.
Yeah.
Siogope nisema vile iko. Juma Lokole unajua ni ile upande mwingine shekhe.
Yeah. Okay. Unajua kuna msee hapa anashindwa.
Kwa sababu unajua wewe ni mwanamke una maintain tu in a form of a man.
Kuna msee hapa anajanyiti rada tuko wapi? Because tuko TZ.
To TZ.
Tuko TZ. So enda watch ngoma fulani inaitwa Sexy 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 Mama. Inakuwa Lava Lava. Kuna place usemaga Juma Lokole, then wasema kwa sababu bonga juu ya madem, then anataja this one man. And even from that, that's when I was interested, like who the hell is this that's being anatajwa katikati ya kina Tunda Cappuccino. Najua madem jo, za ndani.
Za ndani, za ndani hizo.
Zanda
Za ndani shehe jo, iko nene jo. Yeah.
wale ni machawa. Imagine 10 people ambao ni machawa.
Yeah, yeah.
Imagine wase wote ambao ni machawa wanakula na kukunywa na kulala na jina Diamond.
Yeah.
Kwa maintain itakuwa ngumu shehe.
Oh, sa shida ni wengine wanalala na wanaume wenzao. Okay, iko nene jo. Okay. Wacha tubonge juu entertainment saa ya Kenya. Kuna hii story, hii kwanza Ian aliniambia ati wewe ulikuwa one of the co-founders wa Grandpa.
Yes.
Yeah. Okay. So hiyo ilianzaje?
Yes. I met Refigah through Wakimbizi.
Yeah, okay.
Wakimbizi walikuwa wanaishi back then in Kangemi, a place called hapo karibu na Mountain View, kwa pale panaitwa kwa Maera. And then Wakimbizi, nilikwambia Mariko alinitoa akaniambia, bro, hauwezi kuwa unaishi hapa hivi, kuja. So wakaniambia, bro, tutakuvalisha. Ukiangalia ngoma ya kina Mariko ya kwanza inaitwa Makanga, not wachana alalo, hiyo ndio nilikuwa nafanya nao comeback. Niliact hapo, nilikuwa mkonde, slender ungenijua.
Okay.
So akasema tutakuwa tunakutuma kama manager nini nini nini. So boom, Refigah akakuja. So nilikuwa nalala kwa kiti ambayo Refigah analala.
Yeah, yeah.
Because Refigah also by then hakuwa ako stable.
Yeah, yeah.
So tukameet na Refigah, tukakuwa tunaongea 1 2 3 1 4 5. Finally Refigah akasema, ni aje bro, mimi nakutambua, tunaweza fanya kitu pamoja. Tukanaishi Uthiru pamoja na yeye.
Yeah.
He's a good man. Watu wenye na respect sana itown Refigah. But alikuwa passionate kuhusu kufungua studio.
Yeah.
Hakuwa na studio. Na tunaishi naye kwangu. In fact sio kwangu, ilikuwa ni kwetu. So one day akaniambia tu come up na kitu inaitwa Voice of Sudan. We did Voice of Sudan. I was the judge.
Voice of Sudan ilikuwa nini?
Ilikuwa ni Wasudu wanakuja kuimba, yani hasa wana talent bro. Hako jaraba, banja, lakini kwa sababu kuna wengine pia walikuwa wananichotea, nilikuwa na corruption nyingine mbaya sana. Naambia I think you're good to go. I think next stage. So tulifanya tukatokota do. Rafiki akasema tuanzishe Grandpa, and then mimi nikakuwa passionate about politics.
Yeah.
Lakini hawa watu wote wakina Rezi, wakina DNA, wakina nani, wakina Dufla. Dufla unajua alitolewa hata kutoka huko nyumbani, aliletwa na Tuva. Kama ananuka zile mbuzi za kukainuka. But he was very talented. And still Dufla is talented.
Yeah, yeah.
Dufla ni number 1 dancehall artist.
Yeah.
Apart from tukiweka tu, of course, baba yao Wyre the Love Child, ndo
Na, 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 na.
Yeah, yeah.
king, ni legend. Lakini after huyo anasema una na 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 ukisonga mimi nasonga my girl.
Hata nilikuwa nasema hiyo na hiyo tempo.
Alafu KRG anaingisha sasa ukizi hapo ndani.
So hapa Grandpa ulikaa for how long? Na role yako ilikuwa?
Tulikaa na Ref and then we tuka grow, tukakuwa wakubwa. Mimi nika real estate ika boom na politics ya ka boom. Nikiendanga kwa nyumba ya Refigah Karen, nikikaa na Ref tunacheka sana.
Yeah.
Mazee tunasema from nyumba ya mabati. Unaishi Karen na unaendesha S350, I mean 550 Mercedes. Tunacheka because we had a vision.
Na tulikuwa na discipline. So salute Refigah.
'Cause kuna nini, hiyo ndio kitu pia nilikuwa nataka kuuliza, like yeye kuna time niliona hata aliinvest a lot in real estate.
He's still in real estate.
Yeah.
Refigah is still in real estate. Airbnbs, akona manyumba zake anapeana and is doing good. Refigah is doing well.
Yeah. Yeye kwa nini unafikiria alikuwa na hiyo better money management kukushinda?
Unajua dini inasaidia.
Yeah, okay.
Watoto wengi wa Kiislamu na watu ambao alafu from a tribe Refigah anatoka ya Wanubi. Unajua yeye ni Mbontao.
Yeah.
Refigah ni mtoto wa mjini, ni paka mjini. So utapata hiyo exposure ikumpiga sana. Alafu pia saa ingine ilimpiga kama back, kwa vile Refigah alihit back then.
Yeah.
Akifanya ngoma na ule jamaa anaitwa Bana Kampala, Hananana, Butcherman.
Yeah.
Refigah ndo mtu wa kwanza kunipeleka kwa nyumba ya Bobi Wine Uganda.
Okay.
Alinivukisha boda yule mdogo. Refigah ndo mtu wa kwanza kunipeleka radio station ya Kibera kusema mimi ni manager. Refigah ndo ananiambia wewe utakuwa politician Cassypool, kaa hapo. So he's doing a great job.
No, okay.
Na ako na mafunzo mzuri ya dini. Refigah anaogopa sana dini. Refigah kuna vitu hawezi kufanya, hawezi fanya show siku ya Ramadhan. Refigah hawezi, kitambo alikuwa anashuka nywele. Siku ya Ramadhan anazitoa, anazifunga. Na huwezi muitia show aende. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. So I think guidance ya kutoka kwa dini ndio imecontribute na mandugu zake Wanubi.
Yeah. Oh, okay. Alafu kuna hii nini issue moja umekuwa ukimention sana ya politics. So of course najua uli run for president and but sasa hii aspect ya William Samoei Ruto inakamaje? 'Cause nishaona mmepiga picha pamoja.